Tuseme kwamba shule hii imeoza, vyoo hakuna, watoto wanajisaidia kwa fence. Tumeua nyoka karibu tano juzi kwa sababu ya mazingira ya watoto kuwa mbaya. Vyoo hakuna, hakuna kabisa, hakuna. Maana watoto wanaenda nje na wanashare watoto wa kiume na wa kike, watoto wasichana na wavulana wanashare sehemu moja, choo moja, na hata sehemu ya kwenda haja ndogo wanashare pamoja. Jambo hilo limeleta shida kwa shule hii. Na jambo lingine la kufata ni kwamba shule hii mnayo ambayo iko nyuma yangu, grade 9, mpaka sasa imecrack, na ni nyumba ambayo imejengwa juzi, nyumba bado mpya, wanafunzi hawajaingia. Roofing yake mnapoona hapo juu si ya kibinadamu. Sisi ndio tumekuwa Kaburwet School imekuwa ni dumping. Hata staff teachers ambao wako mahali hapa hawako enough. Iwapo serikali haitachukua hatua, then wazazi tunaenda kuketi na tuone tunafunga hii shule na tujenge jengo lingine mbadala, kwa sababu haitakuwa inatusaidia. Hata tupande chakula ama tujenge affordable houses hapa.
Shule imekuwa na shida kubwa sana tangu mwalimu mkuu ambaye ameingia kwa hii shule 2024 amerudisha hii shule nyuma sana. Ukiangalia darasa ya EC ya grade 9 ilianza saa hii ni mwaka moja haijaisha, na pesa kwa akaunti hakuna. Tunapoongea hivi contractor kwa site hayuko. Watoto ya grade 9 wamehama kwa hii shule kwa sababu ya mwalimu mkuu, watoto wamekosa kwa shule hii. Kwa hivyo mwalimu mkuu amekuwa mfisadi, pesa za serikali zikija yeye anatoa. Yeye peke yake ametoa pesa karibu milioni 2 ya shule hii. Tukiangalia vyoo vya shule hakuna, tangu aje hapa hakuna kitu chochote amefanya. Kwa hivyo sisi kama wazazi tumekataa. Nimeenda mpaka kwa ofisi ya sub county Sirisia, nikaongea na director, akaja mpaka kwa shule tukamweleza shida zetu, lakini bado anajikokota, hajachukua hatua yoyote. Director alikuwa amecomplain ya kwamba head teacher aliwithdraw pesa za shule sahii darasa ambayo zilitumwa milioni 1 na World Bank. World Bank ikatuma 530,000. Head teacher anajua mahali hizo pesa ziko. So tumesummon hao wakuje, lakini hawaonekani. Tumejaribu kuwaita waje, hawakuji. So tunataka wajitokeze mahali wako. Wanafunzi wengi wamehama kwa shule yetu kwa sababu ya mambo madogo madogo hayo.